Zote nimekuwa nikikutumia pesa huko unaniambia mimi nothing.
Siku zote gani? Onyesha messages.
Mama di wewe. Mom,
Hauko unatoa anything.
Nini sasa mimi? Nini sasa? Hiyo ni miaka ngapi umeenda? Umeenda miaka ngapi?
Miaka mingi.
With all the people, mom, pia wewe.
Hakuna, hakuna.
Baby daddy.
He used to be.
He used to be my baby daddy.
You told still mna date?
Nothing like that. Proof.
Huh?
You got to prove that you used to provide for me.
Mko na mtoto ama mna mtoto?
Tuko na mtoto.
Okay, acha niulize. Ma'am, unamjua huyu?
Nilikuwa namjua.
You have the guts to say that I need some money for my child, right? Oh fuck. And what is showing me now?
Weh. Mmepata hizo nini? Documents ama bado? Ha? Mmepata nini? Haya, kujeni. What? Hapa mambo. Hii ni nini sasa hii?
Hiyo ni document ya land ndo nimepata.
Title deed. Wow. Sasa lazima mpatie funzo na mfanye kitu ambacho kinahitajika. Samuel, you can see.
Yeah.
Sam. Huh?
Hii ndio walikuwa wameficha, wataka kutoa. Na wanajua tu hii kitu tunaficha hii yenyewe si yetu, ni ya watu wengine na wanataka kuficha. Hiyo ni tabia mbaya, tabia mbovu.
Aya. Your man is looking for grass.
Eh? Tabia mbaya sana. Alafu mnasema hamtarudisha.
Na huyu mbuzi anakaa mwanamke, anakaa mwanamume, kwani Semenya?
Ni Semenya tu.
Ha?
Inakaa Semenya.
Ah, thank you so much.
So bro, let me check it.
Samson umeconfirm?
So guys, I think umeona? Ndio hiyo. This is the title deed yake Sam. So Sam, at least title deed imerudi.
Yeah.
Nyumba hata usipopatiwa documents, bora iko kwa shamba lako. Ha? You have the full authority of it.
Yeah, but I still need everything. But for now, what I can say, Daktari, you know, the problem with me is that I do care so much.
Ndio.
Ashafanya nini? Anapopoa hadi huko, mulika vizuri. Mulika vizuri so that akikuja kuangalia, akuja kuona mambo alikuwa anafanya. Huh? Okay.
Yeah, so because they have finally agreed to give me my title deed. Yeah, so I just want them to be back. Just Daktari, turn him back to his normal self, and you can as well rescue her.
Nataka waponyeshwe.
Yeah, acha tu wapoe. As long as they have done the needful, mi sioni shida waendelee sioni.
Okay. Utakaa nao huko ama vipi?
No, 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 for hell no. Mi sitaki kuona mtu huko. So warudishe and yeah,
Waende.
Daktari,
Ndio.
kila mtu pack their things and go.
Yeah.
ungetaka kusema nini before ufanye venye amesema? Mwanzo wewe kazi yako akikwambia ufanye hivyo unafanya hivyo, sio? Uko na lipi unaweza sema?
Kitu mimi naweza sema ni wazi kabisa, imeonekana kila kitu imekuwa wazi. Na mimi kitu mimi naweza sema siku ingine kuwalaghai mtu kitu yake, usijaribu na usijaribu na usijaribu. Hiyo in my life sitaki kuona kitu kama hiyo. Na ukifanya namna hiyo, nilikuja tu juu. Nilikuwa si najua vile iko mbali, lakini nilikuja na ndege. Na wakati kama ukifanya mambo kama hii tena, mimi sitatoka. Kutoka tu ati mimi natoka inakuja kusaidia, sitakuja. Hata nikishabadilisha wewe umekuwa tu mbuzi namna hiyo, utakuwa tu mwaka mmoja.
Mbuzi. Kama mbuzi.
Kama unakuwa mbuzi na unakula nyasi na unalia tu, hiyo ndio itakuwa kazi yako. Yeah. Hiyo ni funzo. Sijaribu tena.
Hiyo ndio kitu mimi naweza sema. Yeah.
Haya ni sawa. So guys, mimi nasema ni kwamba what I needed ni kwamba kuona Sam ameweza kusaidika. Najua kuna siku ambazo zimepita hapo kadhaa bila kupost, tulikuwa tukishughulikia mambo. Sasa hivi anasaidika na kwa kweli mambo yamefanyika. Daktari alienda kule Kongo kuchukua maji ya kwanza kumwombea Sam, hapo hivyo amechukua akamwombea. Na mambo yamefanyika vizuri hapo, kila kitu kimekuwa poa. So sasa hivi title deed imerudi, shamba limerudi. So kile kimebaki hapa ni kwamba Sam ameomba kwamba hawa waweze kutibiwa, ndugu yake aweze kurudi mtu kawaida na Redina aweze kupona, lakini hawataki hapa. Na wazazi wameamua kuwasamea ama vipi?
I know my mom was brainwashed. That is what I can say. But one thing I believe, as a man, you're supposed to be the head of the house. And I believe everything that transpired, everything that happened from the beginning up to now, this man was the mastermind.
Baba yako, unasikia vile mtoto wako anasema? Anasema kwamba wewe ndio ulichangia kila kitu.
I am pretty sure about that.
Wewe unasema vipi?
Unajua, katika hii hali ya generation ya siku hizi, kila mtu anaonekana ni kama anajua. Sasa mtu anatenda mambo kulingana na vile anafikiria, na hizo ndio mambo zinarudi kuleta shida baadaye. Kwa hivyo katika hali nilimwambia, lakini wajua asiyosikia la mkuu huvunjika guu.
Huyu ndo amevunjika mguu, si mimi.
Yeye ndiye amevunjika,
So unamsema kwamba yeye ndiye alikuwa na makosa.
yeye ndiye alikuwa na makosa kosa kunisikiza.
No. That doesn't add up.
Mama, unaweza sema nini?
That doesn't add up.
Okay, ile kitu mimi naweza sema ni kuwa okay, hakuna mtu mwenye huwa hakosi, labda tulikosa, lakini unajua saa zingine msasa ukifanya kitu unafanyanga kitu ati unafanya unatengenezea watoto wako ama unataka ufurahishe, na katika hiyo harakati ya kutengeneza tukaharibu na tukakosea Sam, na unaona kukosea Sam tena imekuja imekuwa baya kwa Stan. Sasa ile kitu mimi nasema ni msamaha, naomba kama tulikosea, kama tuliona tunafanya vizuri, lakini kwa Sam ni makosa tulifanya, tunaomba msamaha
You see, mom is even apologetic.
na mambo irudi vile ilikuwa. Kwa sababu unajua hakuna mtu akosagi dunia hii, na kuna fanya kitu ukifikia unafanya mzuri, kumbe ulifanya makosa. So ile kitu naomba tu ni msamaha, asamehe sisi wote, asamehe hata Red, asamehe hata Stan, maisha irudi vile ilikuwa.
Maisha itarudi kweli vile ilikuwa.
No. Acha tusidanganyane. Let's all just be true to ourselves. The way I'm going to relate to my so-called parents now, si vile nilikuwa na relate na wao kitambo. Trust you me, hata ingekuwa ni wewe bro. Huh? Wewe unaweza relate na watu kama hawa vile after everything that wamekufanyia? Hmm? Unaweza kweli wewe?
Ni ngumu.
So
Kwa sababu
I'll just acknowledge them as my parents and my siblings, but the closeness, the transparency, the everything, it won't be there. Na si eti kuwa like after nimepata everything ndio I'm changing, no. This is life after everything that I've gone through. Now I need to check on my steps, where I'm going. I need to check back sides ndio nijue who is a true person to me. Ushaona? So mi mam naweza zamsamea, but akishakubali kuombewa. Yeah, because I believe that she was brainwashed.
Sawa. Daktari, mwanzo alikuwa ashakubali akasema arudishwe, basi ni vyema uweze kuomba arudi sawa, then mengine afuate, sio?
Ndio.
So daktari, wewe fanya mambo yako basi.
Ndio. Acha ni kwanza mimi nataka niombe, alafu huyo mtu sasa, because hiyo bado naona.
Oh, pia unafaa kumwombea.
Si ndio hiyo?
Utaanza na yeye.
Mimi nitaanza naye.
Aya, aya.
Acha niombe. Mungu Baba, Mtoto ameshaongea na akaona ya kwamba alifanya makosa na makosa yake usamehe leo because kila kitu amesema atarudisha title deed, amerudisha baba. Naomba machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Unafeel aje?
Inaishaisha.
Eh?
Inaishaisha.
Inaishaisha.
Mm.
Ah, sawa. Mimi nilikishaisha pia wewe muombe huyu.
Mungu Baba, siku ya leo Baba, najua ya kwamba kila kitu wewe ndio unatenda na ushatenda Baba. Mimi nitarudisha hiyo tena, yeye akiwa atarudi vile alikuwa Baba, tutashukuru jina lako na tutasema ni asante. Naomba hayo machache ni katika jina la Yesu naomba na kuamini. Amen.
Wa?
Mtoto amerudi. Mungu asanti.
Ah,
Nashukuru Mungu amerudi vile alikuwa. Karibu tena.
Hmm?
Karibu tena stand.
aki asante. Aki asante.
Eh? Shati umeacha wapi? Eh? Uko na lipi unasema? Unakaa umechanganyikiwa nini mbaya? Daktari ndio huyo hapa, mwambie kitu.
Aki mnisamee.
Eh.
Mnisamee, najua nimekosea bro. Aki, I'm sorry. Najua nilikosea sana, nilifanya makosa kuchukua shamba yako. Title deed nikatumia ujanja kukutapeli. Mimi naomba tu msamaha. Please.
Hizo peke yake ndio ulifanya, sema kila kitu yote.
Okay, first thing, first and first foremost, sorry kwa kuchukua red who was your wife to be. Naweza omba msamaha sana kwa hayo. Sikupenda kwangu, but I just pray that unisamee please. Unisamee. Sitarudia tena.
Sasa hiyo nakusamea, tutaongea baadaye. For now kwanza vitu zako. Ulisema watoke kwa hii nyumba.
Yeah, mi nawataka tu watoke.
Haya, watoke kama wanatoka watoke saa hii. Alafu mama ulisemaje? Mama utamsamea?
Yeah, mam nitamsamea as long as amekubali kuombewa.
Eh. Sawa. Sawa, kile tutafanya, wacha tu create time tuite daktari amuombee.
Aki bro, usifanye hivyo.
Sawa?
Sawa.
For now wewe fanya unafaa kufanya necessary, tujeni aje.
Aki bro, please. Usifanye hivyo.
Haya, haya, haya. Mi sitaki mtu hapa. Nyie endeni.
Aki bro.
Enda wewe, enda. Enda.
You're my blood bro, please.
Wewe, enda.
Bro, umegeuza kutoka mbuzi kwa sawa, so ni wakati wa kufanya venye wameambia.
Enda, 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 enda. Enda. Endeni, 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 endeni.
Wacha tu aende pole pole basi.
Haya, kila mtu huko. Endeni. Niwaone tena hapa nyinyi.